Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa sallallahu wa sallama ala khatamin nabiyyin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Wa ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah azza jalla wa ta'ati. Wapenzi katika Uislamu, ninawahusia kama inavyostahili kuihusia nafsi yangu kwa mara nyingine tena juu ya jambo adhimu kabisa la kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani tukifanya hivyo ndio tutakuwa tunamfurahisha muumba wetu na ndio tutakuwa tunatimiza lile lengo la kuumbwa kwetu, na bila shaka Allah atatutunuku na kutulipa pepo tukiishi katika mazingira haya. Hotuba yetu ya kwanza ilikuwa inataka sisi Waislamu kuwasimamia wake zetu, kuwasimamia mabinti zetu, kuhakikisha wanakuwa katika stara. Na tunapozungumzia stara katika Uislamu ni kile ambacho kinachomfanya mwanamke huyu asidhalilike kwa namna moja ama nyingine. Na hii jilbabi iliyozungumziwa hapa, wanawazuoni wakaifasiri wakasema aljilbab thawbu wasi', ni nguo pana, nguo pana. Na tunapoikusudia stara, maana yake mwanamke anatakiwa avae nguo ambayo haimuoneshi maumbile yake. Kuna mwingine anafikiri kwa kuvaa kwake nguo yake ndefu mpaka chini na mikono mirefu, lakini hiyo nguo imeshikamana na mwili wake, inamuonesha yeye namna alivyo, vile alivyo, umbile lake la ndani linaonekana. Wewe bado hujavaa stara. Stara inayokusudiwa na Uislamu ni kuvaa nguo iliyokuwa haikuoneshi maumbile yako, haikuoneshi maumbile yako. Ndio akasema hiyo ni ibada iliyokusudiwa hapa na Qur'ani, thawbun ni nguo wasa, ni pana, talbasu almar'atu fawqa thiyabiha, anayoivaa mwanamke nguo hiyo juu ya nguo nyingine. Maana yake ndani ikiwa amevaa dera lake, amevaa nini, juu ndio hilo jilibaba. Huyu akitoka hivi ndio anahesabika yuko ndani ya stara. Kwa mantiki hiyo, pale Mungu aliposema wala yubdina zinatahunna, wala wasidhihirishe mapambo yao, illa ma dhahara minha, Qur'ani ikamalizia ikasema isipokuwa yale yaliyojidhihirisha wenyewe, yaliyojidhihirisha wenyewe. Wafasiri hapa akasema kwamba uso huu, uso tunaoona, uso ni kiungo ambacho hakijajidhihirisha wenyewe, bali hiki tunakidhihirisha. Kwa nini? Wakasema kwa sababu mwanamke yeyote leo duniani anapokwenda katika kioo kutaka kujipaka manukato, kujipamba, kujiremba, aonekane, sehemu ya kwanza anaweza kujipamba ni usoni, ndio atamaliza fujo zake zote hapo usoni. Bila shaka uso nao hutakiwi kuonekana, anatakiwa uhifadhi nao kwa kuvaa nini? Niqab. Lakini aliposema kwamba isidhihirike mapambo yao, kuna baadhi ya wanawake wengine mashallah, Mungu kawajalia, wengine wana matiti makubwa, wengine wana makalio makubwa. Kwani kavaa hiyo nguo pana yenye wasaa ya kutosha, imemstiri vizuri, lakini kutokana na maumbile makubwa aliyojaliwa na Mungu bado yanaonekana. Huyu sheria ikamhukumu ikasema huyu hana tatizo, kwa sababu kashaonesha juhudi ya kustiri maumbile yake, isipokuwa kutokana na maumbile mengi makubwa aliyokuwa na Mungu ameshindwa kustirika, yanaonekana. Huyu hana kosa, hana hukumu katika Uislamu, hahukumiwi kama hajajistiri. Kwa nini? Kwa sababu kaonesha juhudi. Kwa haya waliojidhihirisha wenyewe ndio amekusudiwa hivyo. Lakini si hilo tu, hata mavazi yao wanayovaa. Kuna mavazi leo yanavaliwa na dada zetu na wake zetu na mama zetu, yanawakawaka namna hii, yaani wewe ukiona tu mwenyewe unavuruga, unaona vazi. Hayo pia ni katika mapambo. Qur'ani imesema wasidhihirishe mapambo yao. Uislamu unamtaka mwanamke avae kama vile akifiwa.
Sasa kumwona mwanamke akifiwa akiwa anakaa ile eda pale, wanazingatia kwa sheria ya Uislamu. Kumkuti mwanamke aliyokuwa yuko ndani ya eda eti kavaa dela lake anazurura, lazima utakuta kavaa nguo ya aina moja, kama ni nyeusi nyeusi tupu, kama ni nyeupe nyeupe tupu. Kwa kukataa nini wanafanya vile? Kwa kukataa kwamba huyu mtu asije akapata vishawishi, akashawishi watu atakapojiramba, atakapojipamba wakati yuko ndani ya eda na yeye anatumikia eda, atapata matatizo. Watu wataanza kummezea mate aliyekuwa bado eda hajamaliza. Na wanawake uvumilivu wao ni mdogo mno, wanawake ni dhaifu. Ndio maana kwa hivyo, na mwisho wa siku wengine hufungiwa ndani kabisa, akionekana wewe tulia tulia, anafungiwa ndani mpaka miezi 4 yote ishi na siku 10 zile akalebwa eda. Sasa yale mavazi yanayovaliwa yale ndio yale mwanamke na Kiislamu ndo anatakiwa avae vile anapotoka katika safari zake, asivae manguo ya nakshi nakshi yanakufanya mwanamume ugue. Moja ya stara hiyo katika Uislamu. Leo jamii yetu imemonyoka, na makafiri walijua ili tuweze kuiharibu dunia tumkamate mwanamke. Tukimharibu mwanamke dunia tumeiharibu. Na ndipo hata Mtume aliposema, Mtume anasema waogopeni sana wanawake, waogopeni wanawake, kwani Bani Israeli waliangamia kutokana na mwanamke mmoja, fitina mwanamke mmoja, wakaangamizwa Bani Israeli wote. Hey. Na fitina hiyo ni ya mke wa Nabii Ayubu mwenyewe, Nabii Yakubu. Nabii Yakubu alikuwa na wake wawili. Bi mkubwa huyu ndo kazaa wale watoto 10. Huyu bi mdogo akazaa watoto wawili ambaye ni Yusufu na mdogo wake Bunyamin ama Benjamin. Sasa hawa watoto wa bi mkubwa hawa, sababu ya kuwa na hasadi, kuwa na chuki, kumchukia ndugu yao Yusufu na Bunyamin, mpaka kufika kwenda kumtupa kisimani, lengo tu amuue au akae mbali na wao. Fitina yote ilikuwa inachimbwa na mama yao, ndio anawamezesha sumu, sikubali nyinyi. Sasa fitina mwanamke huyu leo imesababisha Bani Israeli wote wawe ni maadui mbele ya Allah tabaraka wa taala, wote, kwa sababu unaposikia Bani Israeli ni kizazi cha mzee Yakubu. Huyo Muisraeli mwenyewe ni mzee Yakubu, watoto wake ndio anaitwa Bani Israeli ambao walikuwa 12. Na ndio maana hata mtizame Yesu, Yesu anasema yeye alitumwa kwa kondoo 12 waliopotewa wa Bani Israeli. Kondoo hao 12 ni watoto wa mzee Yakubu. Hawa watoto 12 hawa, kila mmoja akatoa koo lake na kila mmoja akawa elewani na mwenzake. Wewe tazama hata katika ile safari tunaeleza kilipokuwa kinashuka chakula kinashuka kila fungu na koo lake. Na hata walipomdai maji Nabii Allah Musa alipotandika lile jiwe, maji yalipotoka, Mungu alitoa mifereji 12 kwamba kila koo na mfereji wake. Hakutakiwa kuingilia kwa sababu nao wenyewe pia walikuwa hawapatani. Sababu ya mwanamke mmoja akaangamia. Sasa leo dunia ndiyo imefanywa hivyo. Ndio maana leo tunalalama jua kali, mvua zikinyesha hazinyeshi za baraka, maumivu kila kukicha, yote kwa sababu watu wamemtahini mwanamke na mwanamke naye kakubali kuingia katika kingi. Leo dunia mzima imekuwa ni yenye kuharibika. Mwanamke akiwa katika mstari akinyooka sawa sawa, basi dunia iko katika maharibiko, itakuwa vizuri kabisa. Baada ya kusema hayo, tumuombe sana Allah tabaraka wa taala atujalie mimi na wewe tuwe miongoni mwa kusikiza maneno na kufuata yaliyokuwa mazuri. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda an kulli sahabati ajma'in amir al-mu'minin sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa amir al-mu'minin sayyidina Umar bin Khattab wa amir al-mu'minin sayyidina Uthman bin Affan wa amir al-mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib wa an baqi azwaji Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ajma'in أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله.